Na bila kupoteza muda, nadhani mtazamaji wetu wa FGA TV upo tayari, umekaa mkao wa kula kujua ama kusikiliza ama kuona, je, swali lako limejibiwa? Na leo hii niko na Neema Kayugwa kama kawaida, ataenda kanaokota kikaratasi kimoja baada ya kingine, then nitawasomea Kapteni Moshi na kujua je, yaliyomo yamo. Usiondoke tu wote mwanzo hadi mwisho wa Sport Question. Neema, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa, unyama, ubaya.
Kama kawaida. Unyama mwingi. Ubwela.
Vipi ule uzi uliuonaje? Ule uzi wa timu pinzani uliuonaje? Sitaki kujua ni wa timu gani. Uliuonaje ule uzi?
Kwa jezi ambazo zimetambulishwa mpaka sasa hivi za timu mbalimbali, tumeona jezi mbili.
Naam. Okay.
Tumeona ya Simba, tumeona ya Yanga.
Okay. Okay.
Tuache msimu uanze.
Au sio? Basi na mimi nakuacha msimu uanze, lakini wewe sikuachi. Tuendelee. Okota karatasi na kuwauliza swali namba 1 linasemaje?
Okay.
Mtazamaji wetu wa FGA TV, na hili ndo swali namba 1 ama swali la kwanza ambalo Neema Kayugwa kaliokota, na mimi Kapteni Moshi Joakim Moshi aka mtangazaji aka baba zenu na wasomea. Kwa mtu ambaye anakula karoti nadhani ataona, na yule ambaye hataona mimi niko tayari kumsomea. Na swali linauliza hivi, Neema Kayugwa, mchezaji gani mzawa amecheza Yanga muda mrefu?
Kwa upande wa mchezaji mzawa ambaye amehudumu Yanga kwa muda mrefu, sio mmoja tu, wako wengi ila wanatofautiana, unaelewa.
Yeah.
Tukianza na upande wa Juma Kaseja ambaye alikuwa ni golikipa wa Yanga, amehudumu kwa Yanga muda mrefu, japokuwa sio muda sana, tuseme miaka 20, hapana, ni muda mrefu amehudumu akiwa na Yanga na akawapa mafanikio Yanga kwa maana ubingwa. Lakini baada ya pale Kaseja akaondoka akaenda kwa wapinzani wao Simba, nako
Sema kwa mimi ninavyofahamu Kaseja alitoka kwanza Simba.
alianza Yanga akaenda Simba.
Okay. Okay.
Baada ya kwenda Simba akarudi tena Yanga.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo Yanga kaenda Simba akarudi tena Yanga. Kwa hiyo unaona pia amecheza kwa muda huo, lakini kuna mwingine Cannavaro ambaye pia naye ni mmoja wa wachezaji ambao wamehudumu zaidi ya miaka 10 akiwa na Yanga.
Yes.
Kwa hiyo unaona tayari ni mmoja wa wachezaji ambao wenyewe wamehudumu ndani ya Yanga. Ukiachana na Kaseja, Juma Kaseja, kuna huyu Cannavaro, amini.
Arub Nadir Cannavaro Mzanzibari huyo.
Cannavaro ambaye ni ya umetaja ni Mzanzibari, moja ya vipaji ambavyo vilionekana miaka hiyo. Kwa hiyo tayari unaona ni jinsi gani ambavyo hiyo miaka 10 ambao kahudumu yeye ni muda mrefu. Miaka 10 kukaa ndani ya klabu moja miaka 10 tuseme ni kitu kikubwa.
Sahihi.
Kwa hiyo Cannavaro anakuwa ni mmoja ya wachezaji ambao wamehudumu Yanga kwa muda mrefu ambaye ni mzawa, tofauti na hawa wa kigeni.
Okay, kwa soka la sasa hivi, kwa nini vijana ama kwa nini wachezaji wa sasa hivi hawadumu muda mrefu kwenye vilabu vyao? Shida ni nini?
Kwa upande wa sasa hivi nadhani shida kubwa ni ushindani ambao upo. Ukiachana na ushindani ni jinsi ambavyo ligi yetu inaendeshwa, kwa maana ongezeko la wachezaji wa kigeni. Tukumbuke miaka hiyo ya tunavyosema miaka hiyo ni miaka ya 90, umeelewa Mushi? Miaka ya 1970 huko 77, tayari ile miaka hakuna klabu ya hapa Tanzania ambayo ilikuwa inaweza kumudu kuwaweka wale wachezaji wa kigeni.
Sema kwa Cannavaro ni kuanzia miaka ya 2000 ndo ameanza kudumu kwenye klabu ya Yanga.
Ya Yanga.
Oi, lakini kwa sasa hivi unakuta mtu kama Dickson Job anacheza misimu 5, 6 hayupo. Shida inakuwa haswa ni nini? Yaani kwamba ule mwendelezo, vijana wanaridhika mapema. Yaani mimi nitabakia pale pale, vijana wanaridhika mapema ama vipaji ni vingi.
Kikubwa ni kuridhika mapema, lakini ushindani. Na ukitaja kwenye ushindani unaweka vipaji ni vingi, kwa maana vipaji vinaongezeka kwenye misimu ya sasa hivi ama miaka hii ya hivi karibuni. Katika vipaji vingi unakuta tena kuna ushindani ambao unatokea. Hasa Mushi huwezi kukaa mwaka mzima benchi, umeona?
Sahihi.
Alafu ukaendelea kubaki kwenye hiyo club, lazima utaondoka kwenda kutafuta sehemu nyingine.
Sahihi.
Mfano mzuri Israel Mwenda ambaye alikuwa anacheza nafasi yeye na Kapombe. Umeona jinsi gani alivyokuwa ni ngumu kukaa ndani ya Simba miaka kusema mechi nyingi, unakuta katika mechi 30 za ligi anacheza mechi 10. Umeona mechi zote 20 anakaa bench. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa wachezaji wa sasa hivi ni ngumu kuvumilia, ndio maana hawakai muda mrefu. Umeona wanaokaa muda mrefu ni wachache sana, na ukiangalia kwenye ligi zima 10 hawafiki.
Okay, 10 hawafiki. Kuna hii kasumba, wengine wanasema kwamba vijana sasa hivi wanastarehe sana. Yaani mtu anatoka mazoezini, anatoka kwenye mechi, unakutana naye klabu. Sijui na yaani hii nao linaweza kuwa ni sababu ama tu ni maneno ya mtaani.
Sio maneno, ni uhalisia ambao upo. Sasa hivi utandawazi umekuwa na starehe zimekuwa nyingi tofauti na zamani miaka ya 2000. Tutolee kuanzia 2010 kurudi nyuma 2009 na 5 na 7 huko. Ukiambiwa kambi Moshi ni kambi kweli. Sasa hivi miaka ya 2017 huku 19 swimming zimeshajulikana, yani vitu vingi. Zamani zilikuwepo, lakini huo muda wa kwenda swimming unao. Yaani unamuona mwalimu kakaza pale, Juma Mgunda amekukazia. Huwezi kufanya hivyo vitu, lakini kwa sasa hivi starehe zimekuwa nyingi, teknolojia imekuwa kubwa, kwa wachezaji wanafanya vile ambavyo labda wakiwa nje ya kambi wanafanya vitu ambavyo vinakuja kwa promoshea kipaji chao. Ukishaporomosha kipaji Moshi, huwezi kukaa kwenye hiyo klabu zaidi ya miaka 4.
Okay.
Lazima utaachwa ama wewe mwenyewe utaacha.
Kwa kumalizia, Kayugwa, ni mchezaji yupi ambaye unaona kabisa huyu ana uwezo akadumu hata misimu 8 kwenye klabu moja katika hivi vilabu viwili vikubwa vya Yanga na Simba ambavyo tunajua kila siku vinasajili? Ni mchezaji yupi ambaye ukimwangalia kwa mbali unaona huyu anaweza akakata misimu 8, misimu 9, anaweza simfikie Harubu na Adil Cannavaro, ila at least ni mchezaji yupi?
Wakizao kigeni.
Mtanzania
Mtanzania. Kwa upande wa Mtanzania wapo wawili. Wa kwanza Clement Mzize ndani ya Yanga.
huyu ambaye anawindwa na hadi na Waarabu,
Kuwindwa sio ni kitu cha ajabu. Yoyote anawindwa, lakini je, mwindwa anafanikiwa? Kwa upande wa Mzize kiwango chake tunakijua, tunakiona, kwa hiyo anaweza akadumu Yanga muda mrefu kwa sababu mahitaji yake ni makubwa na kama wakiingia madili mazuri. Lakini kwa upande wa Simba ni Ladack Chasambi. Bado mtoto mdogo, kipaji kikubwa, uwezo anao wa kukompiti.
Huyu ambaye mechi msimu uliopita walikuwa wanasema aondoke.
Shida sio mechi, shida ni uwezo ambao kauonesha.
Naam. Okay.
Kwa hiyo watampa muda. Sasa hivi msiligi naanza, tutaona Fadlu kama ataweza kumtumia kwa ukubwa.
Neema Kayugwa ndivyo anavyomaliza na akakwambia katika vipaji vya Kitanzania ambavyo ye mwenyewe anaamini kwamba vikitulia vinaweza vikamaliza hata misimu 8 hata 10 kwenye klabu moja. Kamtaja Warid Mzize, kamtaja na Chasambi. Hao wote ni vijana, na hapa kikubwa ambacho nimemuelewa Neema, kaangalia age. So mtazamaji wetu wa FGA TV ambaye ulituuliza ni mchezaji gani ambaye kadumu kwenye klabu ya Yanga muda mrefu ni nani? Nadhani Neema Kayugwa kashakwambia ni Nadir Haroub Cannavaro. Huyu ni Mzanzibari na alikuwa anacheza pale nyuma. Sijui mnanielewa.